Bwana Yesu asifiwe, mpendwa wangu popote ulipo. Natamani tukashirikishane ujumbe huu siku ya leo. Kichwa changu cha ujumbe nasema nafasi yako isiondoe utu wako. Nafasi yako isiondoe utu wako. Na tutakwenda kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, itaanza na mstari wa 12. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani mana asiyoijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Narudia mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, akupaye nguvu za kupata cheo, akupaye nguvu za kupata kazi, akupaye nguvu za kupata afya, akupaye nguvu za kupata akili ya kufanya kazi vizuri, akupaye nguvu ya kupata elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana, kabla ya mafanikio, kabla ya nafasi fulani, aidha katika jamii, aidha katika huduma, aidha ofisini na kadhalika, kabla ya kupata nafasi huwa wanakuwa ni wanyenyekevu mno, wanakuwa watu wenye busara, watu waliopondeka, watu wanaoshaurika, watu wanaoambilika, watu wanao unapowakemea wanashika makemeo, watu wanaoonyeka. Hawa watu wanakuwa wamenyenyekea, wamepondeka vizuri, hawana shida yoyote. Mchungaji atakapotangaza mfungo utawaona, akitangaza maombi ya mkesha utawaona, akitangaza semina utawaona, akitangaza mkutano wa injili utawaona, akitangaza kongamano utawaona. Ni wapole, ni wanyenyekevu, ni watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto inakuja pale ambapo sasa inatokea watu hawa kwa neema ya Mungu wamepata nafasi, amechaguliwa, kama ni ofisini kapandishwa cheo, kama ni mfanyabiashara mtaji umeongezeka, soko limekuwa, hapo ndo kasheshe inaanza. Kama ni kanisani, amekuwa shemasi, amekuwa mzee wa kanisa, amekuwa mchungaji, amekuwa kiongozi. Hapo ndo shughuli inapoanzia. Amepata nafasi, hapo ndo mambo yanabadilika, na hapo ndo kwenye kiini cha ujumbe wangu leo, kwamba nafasi yako, nafasi unayopata isibadilishe utu wako, isibadilishe tabia yako, isibadilishe wema wako, isibadilishe unyenyekevu wako, isibadilishe kupondeka kwako. Usibadilike. Haleluya, Bwana asifiwe. Umepata nafasi, tumikia nafasi.
kwa wema, kwa unyenyekevu, kwa upole, kwa kupondeka, ukikumbuka kwamba ni Mungu aliyefanya upate hiyo nafasi, ni Mungu aliyefanya upate hiyo cheo, ni Mungu aliyefanya upate hiyo kazi, ni Mungu aliyefanya upate huo uongozi. Usiwe sababu ya kunyanyasa wengine, isiwe sababu ya kudharau wengine, isiwe sababu ya kukejeli wengine. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tabia inabadilika, anaanza kujisikia, kuanza kunata, anaanza kujiona yeye ni mtu fulani maalum, anaanza kuona yeye ni mtu fulani asiyefikika kirahisi, anaanza kuona yeye ni mtu wa juu, anaanza kuona yeye ni mtu wa matawi fulani, anaanza kujawa na dharau au sifa au dhihaka au kejeli kwa watu wengine. Anaanza kutaka atambulike, apewe nafasi, anataka apewe kipaumbele, anataka apewe heshima, anataka aogopwe, anataka anyenyekewe, anataka lambwe lambwe. Bwana asifiwe. Anasahau kuwa ni Mungu aliyemfanikisha kufika hapo walipo, au ni Mungu aliyekufanikisha kufika hapo ulipo. Mungu angeweza kutumia yoyote, lakini Mungu alikuheshimu akakupa hiyo neema, sio kwa sababu unastahili, sio kwa sababu matendo yako yalikuwa mema sana, sio kwa sababu unamcha Mungu sana, sio kwa sababu unafaa kuliko wengine, sio kwa sababu unajua kuliko wengine, bali ni neema ya Mungu alikuwezesha ukafika hapo ulipo. Bwana asifiwe. Mungu anatamani nafasi aliyokupa iwe baraka kwa wengine, uwe mto unaotiririsha maji ya uzima kwa watu wengine. Waliovunjika moyo wajengwe kupitia wewe, waliokata tamaa watiwe moyo kupitia wewe, waliorudi nyuma warejeshwe kupitia wewe, walioshindwa watangaziwe ushindi kupitia wewe. Mungu anataka uwanyanyue walio chini. Mungu anataka uwahudumie. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuwadharau, sio kuwakebei, sio kuwaona watu wasiofaa, watu wa chini, sio watu wa hadhi yako. Hapana. Mungu anataka akutumie, amekupa nafasi ili akutumie kuwafikia hilo kundi, kufikia hiyo jamii, kufikia hiyo huduma kirahisi kupitia wewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini watu wakipata nafasi wanabadilika. Anataka akifika atambulike kwamba fulani amefika, shughuli nyingine zisimame. Kwa nini? Fulani amefika, sololisti amefika, mwinjilisti amefika, mchungaji amefika, askofu amefika. Hapana, hayo sio ya kuyadai, yatokee, ila sio ya kuyadai, sio ya kutaka yawe ndo msingi wa nafasi yako. Hapana. Wamekupokea sawa, hawajakupokea sawa. Bwana asifiwe, haleluya. Nafasi yako isikubadilishe. Kama ulikuwa ni muombaji, nafasi yako isikufanye uache kuomba. Kama ulikuwa mnyenyekevu, nafasi yako isikufanye uote kiburi. Kama ulipondeka mbele za Bwana, endelea kupondeka. Kama ulimtumikia Mungu kwa viwango, endelea kumtumikia Mungu kwa viwango. Usiinuke, usiinue mabega na kuanza kuona watu wengine hawafai, watu wengine hawajui, watu wengine hawaelewi.
Wewe ndio unajua sana, wewe ndio unaelewa sana, wewe ndio unafaa sana. Hapana ndugu yangu, mkumbuke Bwana Mungu wako, usimsahau, maana yeye ndiye aliyekuwezesha. Mariamu wakati analetewa ujumbe na malaika alimwambia umejaa neema. Manake mabikira walikuwa wengi, yawezekana kuna ambao walimpenda Mungu kuliko yeye, yawezekana kuna ambao walimtumikia kuliko yeye, yawezekana kuna ambao walikuwa na tabia nzuri kuliko yeye, lakini malaika akamwambia umejaa neema. Ile neema ndiyo iliyopelekea kubeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Asingekuwa na nafasi ya kujivunia kwamba yeye ni bora kuliko mabikira wote pale Yerusalemu, kwamba yeye ni bora kuliko mabikira wote katika ile jamii, ila alipata neema. Na wewe hiyo nafasi ni neema, umepata neema. Iwe ni ushemasi, umepata neema. Uzee wa kanisa, umepata neema. Uongozi, cheo chote, umepata neema. Mungu amekuchagua kwa wakati na nafasi ili mtumikie Mungu kwenye kiwango kilicho bora kitakachomfanya Mungu kusudi lake litimie. Lakini nafasi hiyo isikuharibie ikakubadilisha utu wako, ukaondoka ukaanza kuwa mnyanyasaji, ukaanza kuwa muonevu, ukaanza kuwa na kiburi, ukaanza kuwa mtu wa kujiinua. Hapana, Mungu hataki watu wa namna hiyo. Anataka watu walionyenyekea, anataka watu waliopondeka, anataka watu wanaomtumikia Mungu kwa mioyo, wanaotambua muda huu, wakati huu na nafasi hii ni kwa uweza wa Bwana, acha nimtumikie sawasawa na mapenzi yake. Haleluya! Kama wewe nafasi yako imebadilisha utu wako, imebadilisha tabia yako, una nafasi ya kumwambia Bwana nisamee, na uanze upya kwa unyenyekevu na kwa kicho mbele za Bwana, ili umtumikie Mungu kwa faida, kwa ajili ya kusudi lake, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuzidishe, Mungu akutendee sawa sana mapenzi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.